Kwa jina naitwa Priscus Jacob Tarimo, ni mbunge wa Moshi mjini na nilikuwa diwani vipindi viwili kabla ya kuwa mbunge. Hili swala la bandari, labda kibinafsi nianze kutoa tu background. Mwaka jana wakati wa budget, moja ya maeneo niliyoishauri serikali ya kuongeza uwezo wake wa kimapato na kuongeza nguvu katika miradi mikubwa ambayo inafanyika ya reli ili ilete tija, nilishauri serikali kuangalia uendeshaji wa bandari, na nina bahati ya kuitaja DP World, kampuni ambayo baadaye serikali imekuja kuichukua. Niliitaja kama mmoja ya watu wenye uwezo wa kuendesha bandari. DP World nilijua mwaka 2006 baada ya kununua kampuni ya meli ya P&O ya nchini Uingereza, na baada ya kuinunua kampuni ya meli ya P&O ilikuwa inaendesha bandari sita katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo mjadala ukawa mkubwa baada ya Bush kuwa amesha sign makubaliano na ukaenda kwenye bunge la Marekani. Ndio nilipoijulia DP World. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Uwekezaji huu kwa bahati mbaya watu wanaoupinga wamechagua vipengele vichache kwenye mkataba na wameenda kusimama navyo, wanaaminisha watu kwamba ndio matatizo yalipo. Labda niseme kuna article 14, sijasikia mtu anaiongelea. Article 14 au ibara ya 14 inaongelea uwezekano wa serikali kutaifisha kama kutaonekana kuna public interest uwekezaji wote utakaofanyika pale. Lakini pia article 22 imeeleza kwamba kwa muda wowote na wakati wowote makubaliano hayo yanaweza kubadilishwa kuendana na mahitaji ya muda. Kwa hiyo labda niseme tu, hawa watu wanaokimbia wanataka kuonyesha kwamba vipengele kama hivyo havipo, na wakati vipo na viko wazi. Kwa hiyo kwa sababu mkataba huu kwanza ulitakiwa wa siri, lakini kila mtu anao, waende wasome hivyo vipengele viwili, alafu watakuwa wameshajua ni nini uhalisia uliopo. Manufaa ya bandari ni makubwa sana tunapoleta management mpya kwa sababu zifuatazo. Moja, idadi ya mizigo inayotarajiwa kuongezeka baada ya efficiency kuongezeka, lakini siku za kukaa au kutoa mizigo melini zinapungua kutoka siku 4 mpaka masaa 12. Lakini watu hawasemi juu ya storage tunayopata wakati meli inachelewa kutoa mzigo. Meli inapochelewa kwenda kudock kwa ajili ya kutoa mzigo, kila siku moja inapigwa dola 25,000. Kwa hiyo jinsi siku zinavyozidi kuwa nyingi, average kwa hapa kwetu sasa hivi ni siku 4 mpaka 5. Sasa hiyo gharama yote mwisho ukija kuidadavua lazima iende kwa mlaji. Kwa hiyo mimi nataka niwaelezee, niwashauri wale wote ambao bado hawajafanya maamuzi waiunge mkono serikali, kwa sababu tukiangalia eneo moja tu kwa mfano, sasa hivi bandari inachangia trilioni 7 kwenye bajeti ya serikali. Miaka 10 down the time wakati wa uwekezaji itachangia trilioni 26. Sasa hebu angalia katika trilioni 26 bajeti yetu ya leo ni trilioni 44. Unaona kabisa itakuwa imeshavuka zaidi ya nusu. Tukipull resources maeneo mengine, maanake tunaenda kupata uhuru wa kiuchumi ambao tumekuwa tukiulilia muda wote kwamba ni lini tutapata uhuru wa kiuchumi. Maanake tuweze kusimamia bajeti yetu ili tuweze kusimamia mambo yetu. Kwa hiyo kwa kila engo unayoiangalia kuna tija zaidi kwenye kuwekeza kwenye bandari kuliko kutokuwekeza kwa sasa. Na muda ndio kitu cha tunachotakiwa tuharakishe nacho, kwa sababu wale ni private. Wakiamua kwenda sehemu nyingine tumepoteza, na tuna washindani wengi majirani hapa ambao nao wanatamani kitu kama hicho. Kwa hiyo ni uwekezaji mzuri, na mimi naiunga mkono serikali na muunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina mimi naitwa Faraji Kibaya Swai, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Moshi mjini hapa. Kwa kifupi, hili swala linaloendelea mjadala kuhusiana na bandari, ni haki ya wananchi kutoa michango yao, lakini kwenye hili swala la bandari, kwa maoni yangu mimi, kwa kweli ni swala ambalo linaonekana litakuwa na tija, kwani litaongeza kipato ambacho kitatokana na uingizaji wa bidhaa mbalimbali zinazoingizwa na mizigo inayoletwa na meli kwa ndugu zetu majirani, haswa wa Kongo, Burundi, Rwanda. Kwa kweli ile efficiency au ule ufanisi utakuwa ni mkubwa, kwani hili jambo kwa kweli sio geni hapa duniani. Ni jambo ambalo katika nchi mbalimbali, hata nchi ambazo zimeendelea, hii kampuni ya DP iko kule inafanya kazi na manufaa yake yanaonekana. Hii mijadala inaendelea hapo kwetu Tanzania ni masuala ya kisiasa. Wako wenye nia njema na wako ambao hawana nia njema na taifa letu.
Kumekuwa na mikwamo ya mara kwa mara kwenye hili. Kwa nini wasiwaachie hii mradi watu wakaingia, mkataba ikawekwa, kazi ikaanza, halafu baada ya muda ikaonekana kwamba kama hakuna ufanisi ambao umewekwa, kwa sababu Mheshimiwa Rais hawezi kutoa kauli ya kuhakikisha kwamba anaimaliza nchi yetu kama wanavyodai. Hapa hakuna swala la kumaliza nchi yetu, ni swala la kuongeza kipato. Bandari yetu kwa kweli imekuwa na matatizo mengi tokea hao wawekezaji ambao wameweka, tumeona mizigo ya watu inakuja, lakini baadaye ile mizigo unakuta mfano magari, vifaa mbalimbali vinaondolewa magari, kumekuwa na lawama chungu nzima. Lakini kampuni hii ya DP itakapokuja kwa kweli itasawazisha haya matatizo ambayo yamejitokeza na itaongeza ufanisi wa kuondoa na kupokea mizigo. Nchi zinazohusika zitapata mizigo yake kwa wakati. Kwa maana hiyo, wale wakipata mizigo yao kwa wakati, sisi kama nchi tutanufaika na mapato ambayo yatapatikana kwa ile kazi ambayo itafanywa pale bandarini. Kwa hiyo mimi maoni yangu, watu waendelee kutoa maoni yao, lakini niseme wanasiasa waache haya mambo yaende, ni mambo mazuri, wasiyapake matope, wasijaribu kupaka matope. Maana hapa wamekwenda mbali zaidi na kuanza kuzungumza mambo ya kutaka kutugawa sisi wenyewe wa Tanzania. Jambo hili mimi nasema nalikemea, tena nalikemea sana. Nchi yetu sisi tumeungana na wenzetu wa Zanzibar, ni nchi moja. Tunafanya shughuli zetu za kibiashara kwa amani na upendo. Wasitake kutugawanya Watanzania kwa misingi ya siasa na kutaka kujipatia manufaa kutokana na masuala ya kisiasa. Kwa hiyo mimi nasema kwa ujumla, tuache hii kampuni iliyokuja imalize utaratibu, mchakato wa mikataba, ianze kazi. Halafu tuone baada ya muda, tuipe muda. Si tupo? Kama tukiona haifanyi kazi, tunayo haki, tunaweza tukasimama tukasema bwana, hao tunaona kama wameshindwa kufanya hii kazi. Kwa hiyo kwa ujumla mimi niseme kwamba mijadala iendelee, lakini isiwe na mlengo wa kutaka kutufarakanisha au kutugawa Watanzania. Asante sana.
Shoprite.